Enraged residents stormed a notorious alcohol and drug den known as Wamunyoro, apprehending three suspects linked to the death of a young man believed to have consumed a toxic brew. The suspects were later handed over to Githunguri Police Station and are expected to face charges in court. Authorities seized a stash of bhang, hundreds of rolls, over 100 liters of illicit liquor, and other suspected narcotics. And now the residents say the den has become a dangerous hideout where criminals operate freely day and night, turning it into a no-go zone. The crackdown was sparked during preparations for the young man's burial, with locals now demanding tougher police action to dismantle such dens and restore safety in the area.
Kijana wa area yetu alikuwa amekufa sababu ya kunywa hii pombe mbaya. So wakati tulikuwa tunamchimbia kaburi pale nyumbani, tukafikiria tukiwa kama wasee wa kijiji, tukaona hiyo kitu imetusumbua kwa muda mrefu sana. So tukajikusanya vikundi kadhaa, tukuje tuone kama tutakamata hawa wenye wanafanya hii biashara ya kuuza chang'aa na bangi.
Serikali ichukue hatua nzuri ya hawa watu, manake hii pombe imepatikana na bangi, mwenyewe anajulikana, afuatwe na hapa afukuzwe na afukuzwe kabisa. Na hata akirudi hapa, wanakijiji wamesema hadharani watamfukuza na watamfukuza tena. Hata ni
Kuja hapa asubuhi na mapema kutafuta chang'aa na bangi, na tumepata bangi gunia mzima. Hii hata si msokoto. Msokoto hapa imefika 1000, lakini iko chini ni gunia mzima. Tumepata chang'aa karibu mitungi 3, na tumepata wale vijana wanauza, na kuna mihadarati ingine hapa yenye hata hatuelewi ni nini.
The University